Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Ndemfo Omari, natokea Kiteto, ni mchungaji. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kushuhudia kwenye madhabahu hii. Nilikuwa ninasumbuliwa na roho ya ghadhabu. Nilikuwa napata ghadhabu inanikaba, na kwa bahati mbaya nikapewa wasaidizi walevi, wavuta bangi. Yaani mpaka saa nyingine ikawa na wachapa viboko. Kwa sababu saa nyingine anaweza akaja tu, unamlipa hela kwa masaa mawili anarudi akwambia nimemaliza. Ikanisumbua kwa muda sana. Kwa bahati nzuri nilikuwepo kwenye ibada wakati wa kuhitimisha changizo la generator. Mchungaji akasema kuna watu wanaosumbuliwa na ghadhabu. Alipotamka habari ya ghadhabu akasema kuna kitu kinakushikaga hapa. Akasema mimi ilikuwa kinanishika na tamani kupiga mtu kichwa. Basi na mimi muda ule aliposema lile neno, alipokemea ile roho, nikasikia imeshuka ikateremka ikaisha, mpaka sasa haijanisumbua tena.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yake. Oh.
La mwisho, ninashukuru Mungu nimepata neema ya kushiriki semina mara mbili za watumishi. Nimebarikiwa sana na semina, lakini pia nilishangaa sana ukarimu wa kanisa la Yordani pamoja na mtumishi kwa jinsi ya ukarimu waliofanya bila kujali dhehebu na aina yoyote ya mtu. Kwa kweli nimebarikiwa sana na hizo semina, kimekuwa chuo kikubwa kwangu.
Oh. Mungu akubariki sana Pastor. Asante sana. Umetokea umesema wapi? Kiteto.
Ndiyo baba.
Kwa hiyo tangu ghadhabu imeisha, mambo yako yanaenda vizuri.
Imeisha baba.
Na wale wanaokusumbua kwenye kazi au ulikuwa kwenye kanisa?
Ni watendakazi wa mashambani.
Au mashambani.
Ndiyo.
Sasa hawakusumbui tena?
Hapana.
Walikuwa wanakusumbua namna hiyo kwa sababu kulikuwa na mlango. Na mlango ulikuwa ndani yako. Mungu alipokufungua na kukutenga kama mtumishi wake, na pia akakutenga na anga lako na kukupa watu sahihi.
Amen.
Na Mungu akubariki kwenye huduma yako.
Amen.
Asante sana. Mpe Yesu makofi.